Kiwanda hiki kimejengwa katika eneo la Ruaraka, mtaa wa Babadogo, kwenye shamba la ekari 14. Aidha, kampuni ya Pepsi Cola imeanzisha rasmi uzalishaji wa bidhaa zake humu nchini kupitia kampuni ya 7 Up Bottling Company SBC, ambayo inashikilia leseni ya kipekee ya kuuza bidhaa za Pepsi nchini Kenya.
And we serve our consumers, 8 million consumers, sample and drink our products every day. Of course, we would like to increase this number and double it in the next 5 years.
Kampuni ya SBC imewekeza shilingi bilioni 2.5 katika ujenzi wa kiwanda hiki, huku kikipania kupanua biashara yake katika muda wa miaka 5 ijayo. Kurejea tena kwa kampuni ya Pepsi humu nchini kunatarajiwa kutoa upinzani mkali kwa kampuni ya kutengeneza vinywaji ya Coca-Cola ambayo imedhibiti soko la Kenya tangu mwaka wa 1948.
What we intend to do is to provide our millions of consumers with wholesome products.
Kimsingi, kampuni ya SBC inatarajia kutumia kiwanda hiki kipya kuongeza umaarufu wa bidhaa za Pepsi, ikiwemo soda ya 7 Up, Pepsi Cola na ile ya Mirinda, ili kuiwezesha kutoa ushindani kwa vinywaji vya Fanta na Coke vinavyotengenezwa na kampuni ya Coca-Cola. Kiwanda hiki kipya kitawezesha kampuni hii kupunguza gharama za operesheni zake baada ya kutegemea pakubwa uagizaji wa bidhaa zake kutoka nje ili kutosheleza mahitaji ya soko la humu. Dennis Otieno, Uchumi na Biashara.